Na mahlan wa sahlan marhaba bikum popote pale ulipo. Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu mwaka 2023 mwaka 2024, yuko nyumbani Kenya Police Salus Populi akimwalika bingwa mara 20 wa Ligi Kuu Taifa la Kenya, lakini wenyeji wakiongozwa na mwalimu Salim Babu Hussein, mfumo wa 4-3-3, Patrick Matasi kikosi chake badiliko moja tu, nguvu mpya, sajili mpya. Sharif Musa anakuja kuchukua nafasi ya Boniface Omondi Owino Bojaja. Baada ya kuweza kuleta salama mkubwa ndani ya taifa la Kenya, wakaamua ni haja ya kuweza kutengeneza simu au timu ya mchezo soka, na hao ni Kenya Police. Ahlan wa sahlan, marhaban popote pale ulipo, assalamu alaikum kusini mwa Nairobi, assalamu alaikum jiji kuu la Nairobi. Amani ya Bwana iwe popote pale ulipo, taifa la Kenya. Karibu sana, ambao kidogo makali yanapunguzwa. Sharif Musa anageresha uzuri, Sharif cheza kwake Austin, anakabwa Austin mapema kweli kweli, wanatangulia mapema. Kogalo Sirkal ni yule yule, aligeresha uzuri, akamtizama alipo Austin, wakajaribu kuokoa lakini wapi. Patrick Matasi anatumia vizuri macho aliyopewa na Mungu kuangalia tu mpira ukizama nyavuni, ule unaingia.
Mpira mzuri wake Sharif Musa baada ya kumgeuza tu kama chapati Baraka Idage, akamwandalia pasi maasum ile. Mwisho wa siku utulivu mkubwa tu, na itakuwa umemsoma David Owino,
Alvin Mangeni anamtoka kwanza uzuri, anamtafuta pembeni, nafasi kupoteza David Okoth mwenyewe.
na itakuwa umemsoma David Owino.
Alvin Mangeni anamtoka kwanza uzuri, anamtafuta pembeni, nafasi kupoteza David Okoth mwenyewe.
Akacheza uzuri mlinda mlango, lakini ndio uzuri wake Alvin Mangeni, akamwandalia tamu kolea ile, lakini kipa yupo vizuri,
Kwa mchezo inashuka njano kwake Christopher Ochieng, anakuwa mchezaji wa kwanza siku ya leo.
lakini akajua waziwazi madhara alikuwa analeta Abud Omar, akacheza ndivyo sivyo Chris Ochieng.
Amewacha mpira Vidic, timing imekuwa mbovu, anakuwa mchezaji wa pili kula njano,
Kennedy Onyango Vidic ishia kumchezea madhambi pale David Okoth Odhiambo.
anakula njano Chance Ouma Sila alimwona vizuri kweli kweli Obuya dhidi ya Kakamega Homeboyz. Sharif Musa sasa chezewa madhambi, anaamua nini? Endelea na mchezo. Roni Onyango, mbona tamu. Hao ndo mabingwa sasa. Anaunasa sasa ni Benson Ochieng Omala. Haamini anachokiona Matasi, napiga kupiga.
Liba uzuri Benson Ochieng Omala kanyosha mkwaju ya mbali kule, lakini
Michael Obuya anaambia songeni nyuma huko, anakula njano Joshua,
alimvuta jezi David Okoth Odhiambo ambaye alikuwa amemwacha kabisa baada kumpiga chobo ile nzuri kabisa, lakini akatumia mkono wake.
lakini wakati huo huo anapuliza kipenga kile Michael Obuya kuashiria 45 na zile mbili za ziada zimetamatika. Tutake nini tena? Wakati huo huo kipenga kinapulizwa. Karibu sana popote pale ulipo. Ligi Kuu Taifa la Kenya raundi ya 20 msimu mwaka 2023 mwaka 2024, yupo nyumbani Kenya Police, anauenua mzuri, cheza na kichwa Vidic, Kennedy Onyango, Alvin Mangeni, badiliko hayo kwa faida, nafasi walokuwa wanasema Kenneth Mugambi Muguna ameisha, Anawambia mtasema sana, mdomo ni nyumba ya maneno. Waliosema sisi ni wazee na mikongojo yetu bado tunaweza shughuli. Ilikuwa pembeni kwake David Okoth akaileta ndani kabisa huku. Simiti amemfuata Samuel Onyango, akamsahau Kenneth Muguna Mugambi, akaziona nyavu zilipo, akasema talk is cheap. Alex Wendo baba amempa kanzu ya swala ya Jumamosi. Kenneth Muguna Mugambi sasa amtafuta Tito Okello, nageresha Tito. Oh! Tito Okello Odong anasema hapo patoki mtu, baba mkwe upo. Aligeuka na kuangalia pale alipo. Kevin Omondi amejaribu kuruka lakini wapi, amepiga kwenye mshono kule kule alipopiga Kenneth Muguna Mugambi. Kama najua hapa ndipo pazuri, hapa ndio pana utamu, hapa ndio kwenye kila kitu. Hakuna kulaumiwa, lakini wa kusifiwa ni Tito Okello Odong.
Kazi nzuri ameifanya Kenneth Muguna Mugambi baada ya kuiba mpira kutoka kwake Lawrence Juma.
Alex Wendo baba anauza kanzu kwa bei nafuu, sema si Ramadhani inakuja,
Wacheze mpira kwenda kwake Sami Onyango ambaye bado anaonekana kuwa na kasi.
lakini hao ndio ambao wanakuletea picha safi kweli kweli ndani ya Azam Sports 3 HD. Polisi ndio na mawili, Gor Mahia wana moja. Anaumimina ndani kule Patrick Matasi Musoti,
Kipindi cha pili kiungo cha Gor Mahia kimelemewa na kiungo cha Kenya Police.
ona kasema Charles Onyango, Francis Kahata Nyambura kwake Tito Okello Odong. Hawataamini wanachokiona. Wenye runinga watavunja runinga zao, wenye simu watavunja simu zao. Tito Okello Odong alitaka kushuka kwenye msongamano. Tito Okello Odong waliupoteza wenyewe. Francis Kahata Nyambura, wale wale waliovaa kijani wanakuja kuwasulubisha wenzao, wale wale waliokuzwa ndani ya serikali wanasema sasa ni serikali wala sio serikali. Tito Okello Odong wanasema leo askari wote wanapewa leave, wanakula allowance usiku leo, msako hamna. Inatamatika ukiwa ni mshindi mkubwa kweli kweli. Inatamatika Kenya Police 3 Gor Mahia 1. Ni Tebeka za kupitika Ali Salim. Till next time, goodbye.